Hija ni moja kati ya nguzo tano za Kiislamu ambayo hufanyika mwezi 12 Dhulhijja sawa na mfungo tatu kwa kila mwaka. Kikawaida huwa na taasisi maalum ambazo zinabeba jukumu la kuwapa mafunzo mahujaji katika utekelezaji mzima mwa ibada ya hija. Miongoni mwa taasisi hizo ni pamoja na Al Ikhlas Hajj Umra and Travel Agency Limited ambayo imezinduliwa rasmi ndani ya msikiti wa Ridha Rahman uliopo Kwarara. Mgeni rasmi wa hafla hii, katibu wa Mufti Zanzibar, Sheikh Khalid Ali Mfaume, akizungumza katika ufunguzi wa taasisi wa Al Ikhlas, alisisitiza kuwa na uwazi, uadilifu, ukweli pamoja na kuaminiana. Pia alieleza lengo kuu la kuanzishwa kwa taasisi za hija.
Imekuja katika wakati muafaka. Na nini lengo la kuanzishwa hizi taasisi? Lengo la kuanzishwa hizi taasisi maana yake ni kuwarahisishia mahujaji ibada zao za hija waweze kufanya kwa wepesi, tena hija iliyokuwa iko vizuri. Yaani kuwarahisishia mahujaji ile ibada yao ikawa vizuri tena kwa njia ya wepesi zaidi. Ndio lengo la kufunguliwa hizi taasisi. Na malengo ya taasisi hii ndio hayo hayo, kuwasaidia mahujaji wazifanye ibada zao za hija vizuri na kwa wepesi zaidi.
Mbali na hayo, makamu mwenyekiti wa Al Ikhlas katika taasisi hiyo, Sheikh Suleiman Mohamed Kombo, alisema
Tunawashajiisha kwa njia moja au njia nyingine, kwa sababu malengo kama tulivyosema, pita sehemu mbalimbali misikitini, sehemu mbalimbali kuwashajiisha Waislamu kuitekeleza ibada ya hija, na vile vile kuwashajiisha wale ambao hawana uwezo kwamba wao waipate hii ilmu ya hija, lakini na wale ambao wana uwezo nao waipate hii ilmu. Kwa hivyo wao wenyewe watakuwa wachaguzi baadaye. Lakini sisi kama taasisi au sisi kama jumuiya ya Ridha Rahman tukishirikiana na taasisi yetu hii ya Al Ikhlas, muhimu kwetu sisi ni kutoa taaluma hii ya hija. Tena taaluma hii tunaitoa bure bila malipo yoyote.
Vile vile mnadhimu Al Ikhlas Sheikh Khamis Gharib Khamis anasema taasisi hiyo inatoa huduma za usafiri wa kwenda na kurudi nchini Saudi Arabia, chakula, hoteli na mengineo. Hata hivyo, alitoa wito kwa Waislamu.
Pamoja na uzinduzi wa taasisi, lakini vile vile tunazindua mafunzo ya hija kwa vitendo, na ndiyo maana tumefunga hapo mfano wa Al-Kaaba na kuna Hijr nyuma yake, lakini kuna makamu Ibrahim mfano wake vile vile. Lakini taasisi hii si mpya kwa maana ya utendaji, kwa jina ni mpya, lakini kiutendaji si taasisi mpya, kwa sababu tunaye hapa Sheikh Hamisi Abdul Hamid. Yeye kama tulivyotangulia kusema kwamba yeye ndiye aliyekuwa mkuu wa hija Tanzania nzima, kwa maana ni katibu mtendaji kamisheni ya wakfu na mali ya amana. Wakati huo ambapo hija ilikuwa serikali tu ndio inopeleka kule mahujaji. Nafikiri wazee mtakuwa mnakumbuka wakati huo. Kiongozi wake alikuwa ni Sheikh Hamisi. Wito wetu ni kwamba tujitahidi sisi wenyewe, yule ambaye hajaenda kufanya hija basi aeke nia ya kwenda kuitekeleza ibada ya hija haraka iwezekanavyo, kwa sababu umri unakwenda na kila siku zikienda ndiyo tunakaribia katika makaburi yetu. Kwa maana hiyo basi, umepata fursa, basi itumie fursa hiyo hiyo.
Ibada ya hija ni wajibu kwa kila Muislamu mwenye uwezo, kwani huleta umoja na ushirikiano pamoja na kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usiache kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele mbele ya neno subscribe ili kuwa kwanza kupata habari zetu.